Mmoja ulitokea hadi ugomvi.
Mm.
Sawa, ulitokea ugomvi mkubwa tu kati ya mimi na huyu jamaa.
Mm.
Sasa katika mimi na huyu jamaa ulitokea ugomvi, eh,
Huyo jamaa anaitwa nani? Huyo jamaa anaitwa nani?
anaitwa nani, ndio huyu ndio jamaa yake na huyu Mchale Mtima alikuwa anaitwa Msimbe.
Mm.
Msimbe alikuwa anaitwa. Sasa katika ugomvi ulitokea mimi na Msimbe, sasa wao na Saleh Mtima wote majirani zake. Kwa hiyo wote akawa aongee na mimi, akawa tumegombana, yani ilikuwa aongee na mimi kabisa.
Mm.
Sasa siku imetokea tu siku ya ajabu. Nadhani ilikuwa ni siku ya Jumamosi, lakini ilikuwa mwezi wa saba mwishoni mwishoni hapo ilikuwa katikati, yani mwishoni mwishoni wa mwezi wa saba. Huyu jamaa alininunulia sigara aina ya Sports.
Mm.
Nilipoivuta tu ile sigara, yule jamaa akaenda kwa John akamwambia, bwana John, tumeshamaliza kazi, tumeshamuulia, kumbe mtu analeta jeuri hivi, kumbe hana hata kinga aina yoyote. Na watu wakawa wanacheka pale mtaa. Na kweli siku nzima watu wakawa wanakaa pale mtaani wakawa wanaongea, umeona mimi sina hilo wala lile. Nikafika pale mimi kwa sababu naendelea kwa sababu nilikuwa nalala magari, nilikuwa nalinda linda magari pale. Nikamfuata mtu mmoja pale nikamdai hela yangu pale, nikamdai hela yangu, akanipa tu 1000 sijui ile, nikachukua nikamwambia mimi naenda Mwananyamala hospitali. Umeona?
Ulikuwa unaumwa?
Baada ya kuona tu mazingira ya baridi kali na muda huo tu ghafla mwili wote mazingira yote yametoka. Ndani ya hiyo siku hiyo hiyo moja, ndani ya masaa
Kwa hiyo ni baada ya kuvuta ile sigara tu.
si baada ya kuvuta ile sigara, nikakuta mazingira yote yametoka na nikaa nasikia baridi kufa mtu.
Mm. Mm.
Mimi haikutosha, mimi nikakaa pale nikavumilia kama siku mbili, nikatoka pale mimi nikamfuata mzee mmoja anaitwa Mzee Kishiri. Nikamwambia mzee, mimi naumwa, alafu naumwa tu mazingira ambayo ya ajabu. Umeona?
Mm.
Unaumwa mazingira ya ajabu, mazingira gani? Nikamwambia mzee, mazingira yangu kwanza siyaoni. Alafu imetokea tu ghafla, sijui nini nilichokifanya. Mzee akasema, sasa hivi utafanyaje? Nikamwambia mimi bana, hii mimi nitaivumilia, lakini kama nitaona nitavumilia, nikishindwa mimi nitaipeleka hata maredioni hata wapi mimi nitayapeleka hizo habari.
Mm.
Ni kweli nilimwambia hivyo. Akasema wewe utatulia tu, utaona tu mazingira yako atarudi. Na ni kweli alirudi siku kadhaa. Umeona?
Mm.
Yaani baada ya kufuatiliana fuatiliana sana kuomba yani kwa muda mrefu. Sasa kibaya zaidi kilichokuja kinaendelea kuniumiza mpaka dakika hii. Kutegewa kama kunguru. Unajua ile kutembea unaonekana kama kunguru anakuzomea wewe. Kila mahali unapokwenda makunguru unao.
Mm.
Unaonekana kama vile wewe, kama vile unanuka fulani au vile una mazingira mawili tofauti, kwamba mtu anakuona kama mwanamke kama mwanaume.
Mm.
Lakini hata kama mwanamke, simama wewe. Yaani bado unaendelea kutegewa. Na pale nilipokuwa napofanya kazi tena, sasa hivi nisipaone tena pazuri, nipaone pabaya kabisa. Nikiwaambia akasema kwa nini usirudi nyumbani? Sasa nikamwambia basi nitarudi nyumbani. Hapo ndio nilikuwa napatafutia riziki ya kila siku. No.
Mm.
Hapo ndio nilikuwa napatafutia riziki yangu ya kila siku. Sasa nilikuwa natafutia riziki yangu ya kila siku, mimi nitafanyaje?
Na huyo aliyekufanyia hivyo anaitwa nani? Aliyekupa sigara ndo umeshamtaja jina.
Ndio huyo Saleh Mtima.
Ushaandika lini?
Mm.
Mm. Kwa hiyo baada ya mazingira hayo yani yalikuja maumbile ya kike au ilikuwaje?
Flat.
Flat tu.
Lakini tundu la kike likawepo, alipokuwa tundu la kike.
Alikuwepo.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Yaani nilikuwepo kama
Na ilikaa hivyo kwa siku ngapi? Ulikuwa hivyo kwa siku ngapi?
nilikaa hivyo kama kwa siku tatu hivi. Mpaka baada ya kumfuata huyo mzee ndio nilipoanza kuona narudishiwa mazingira yangu afu, lakini sasa
Mm.
Kwa siku ngapi?
siku tatu nilikaa naye. Umeona? Lakini sasa baada yani kurudishiwa pale pa, lakini ndio ikawa
Yaani ni kwamba yalirudi tu ghafla vup au kidogo kidogo?
hamna kitu. Nilipoondoka pale baada ya huyo mzee.